Tuje kwa maswali mawili ya dada yangu au rafiki yangu au binti yangu, vyovyote vile, lakini lengo kaniuliza maswali mawili. Kwa nini nakuwa positive? Kwa nini nakuwa weak? Nakuwa negative. Yaani anakuwa weak positive alafu anakuwa negative. Sasa kwa sababu huyu na mudu, nitakufundisha kwa vielelezo. Mungu akinijalia, namuomba anijalie nirudi salama, nitakaa Dodoma siku 1.5 kwa mapumziko. Siku hiyo 1.5 nitakufundisha kwa kutumia vipimo vitatu. Sure, hiyo online kama mnavyoisema, na hiyo Ungold. Nitakufundisha kwa nini damu yako kipindi hichi inasema mstari wako uko wiki kwa mbali, kipindi hichi unasema uko negative. Ni kitu gani? Nitakufundisha kwa vielelezo. Kwa hili sintokujibu hadharani, kwa maana ya kujibu hapana, nitakuelekeza. Damu yako ikiwa hivi, jibu lake ni hili. Damu yako ikiwa hivi, jibu lake ni hili. Ili moyo wako upumue, uendelee kufanya biashara zako, au kama ni kazi zako, au kama kumhudumia mume wako na kadhalika, ili uwe huru. Kwa hiyo niombee niende salama, nirudi salama. Katika ile swala la vipimo kuja au kurudi. Swali la pili, nitakula dawa hadi lini? Hili ndio swali ambalo kwangu niliona ni swali, lakini kwa upande wako yalikuwa maswali mawili. Kwa upande wangu niliona hili ndio swali la maana. Kwa wewe hilo lingine lilikuwa la maana, kwangu mimi lilikuwa la kipuuzi. Hili la pili lilikuwa la maana. Nilisema na niseme tena, mimi na marafiki wengi sana, tena mabilionia. Katika marafiki hao sijabahatika, na hata wengine wanafanyia istihzai, Msigwa una hela bwana, tukupe hela, nacheka. Sijabahatika kumwambia kati yao matajiri zangu wa Kiafrika na wasio wa Afrika, bwana na shida kitu fulani, sijabahatika. Tunazungumza, tunacheka, na washauri, kwa sababu wengi wanapenda kuniomba ushauri hasa kwenye masuala mengi mengi. Na mimi nafarijika kuwa natoa ushauri ambao wao wanakubaliana nao. Kuanzia kitu kama tarehe 20 mwezi huu kwa siku 30 zijazo, yani kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 20 ya mwezi mwingine, ninaweza kutengeneza dozi 30. Wewe ukichangia sana ni kama 120,000 au kitu, lakini mimi itanigharimu. Itanigharimu muda, itanigharimu utengenezaji, itanigharimu vitu vingi. Tuanze na hawa 30. Hawa